A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah, penzi mtazamaji wa Channel 10, leo tena tumekutana kwenye kipindi chetu bora kabisa, Ulimwengu wa Kiislamu. Kama kawaida, ninayekualika utakuwa nami Isa Mkalinga mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki. Walilahi alhamdu, leo tutazungumza kitu adhimu sana, kitu ambacho mtu utatamani kukisikiliza, utatamani kukiona, lakini zaidi utatamani kujifunza. Na hii leo humu studioni tumemwalika na yeye amehudhuria, ni Sheikh Salim bin Ali Msigiti wa Akida. Karibu sana Sheikh.
Asante mwalimu.
Karibu.
Asante sana mwalimu.
Hii Msigiti Akida hii pwani pwani inaweza kuwa Tanga.
Pwani mwalimu. Hiyo Tanga barabara mwalimu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana mwalimu.
Karibu sana mtazamaji.
Asante sana.
Leo kama nilivyosema tutakuwa na chuma hiki kutoka Tanga, Sheikh Salim bin Ali Msigiti wa Akida, na huyu ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu hapa nchini, anafanya shughuli zake, lakini pia amekuwa anatoka nje ya nchi yetu kwenye kueneza dawa kwa ajili ya kutoa mafuhumu na watu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na dini yetu.
Allah akbar. Naam.
Na leo tunazungumzia madhara ya kijicho. Sikiliza hiyo mada, madhara ya kijicho. Shekhe, madhara ya kijicho.
Naam. Naam, Sheikh.
Kwani kuna kijicho nacho kina madhara yake? Na kwa nini tuzungumze mada hii ya kijicho na madhara yake? Karibu sana, tafadhali, kuwa huru.
Bismillahirrahmanirrahim. Asante mwalimu.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma na amani kipenzi wetu wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inshallah habib, kama ulivyouliza kwamba kwa nini tuzungumzie kijicho.
Tayib. Naam.
Shekhi wangu, tunazungumzia kijicho kwa sababu
Naam.
jamii yetu leo kila mtu unayemgusa anakuambia maisha magumu. Maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu.
Naam.
Sasa katika tafiti ambazo tumezifanya kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
ugumu wa maisha una sababu kuu mbili.
Ugumu wa maisha kuu mbili.
Una sababu kuu mbili.
Leo.
Japo zipo nyingi, lakini inshallah kidogo tuguse japo mbili.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, tumemsahau yule mwenye kututengenezea maisha yetu,
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Azza Jalla.
Naam.
Pekee Allah ndiyo kuweza kutengeneza maisha yetu sisi. Tumemsahau. Kitendo cha kumsahau mwenye kukutengenezea maisha, lazima maisha yako yatakuwa magumu.
Naam.
Lakini sehemu ya pili, macho ya watu, ndamosema kijicho, macho ya watu yanaharibu maisha.
Macho ya watu.
Macho ya watu
Leo kitu kigeni kisheikh, kitu kipya kabisa.
sana sana mwalimu. Jicho linaweza likaharibu maisha ya mtu, likaharibu afya ya mtu, likaharibu muonekano wa mtu, likaharibu yani kila kitu cha mtu.
Jicho.
Mtu akakwambia nimerogwa, mtu akakwambia sijui nimekunywa kitu au nimekula kitu kibaya kikanidhuru, kumbe hajala chochote shekhe.
Jicho tu.
Jicho tu, jicho shekhe.
Ngoja ngoja, hii jicho kule Tanga ndo tunaita zongo au kitu kingine zongo na.
Hapana,
Zongo kitu kingine, jicho kitu kingine.
shehe ni bahari nyingine.
Haya, tuendelee.
Allah akbar, hiyo ni bahari nyingine.
Naam. Naam.
Ukirejea katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndio kiigizo kwetu, na ukizingatia tupo katika mwezi wake kuzaliwa.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tuko kwenye mwezi wake wa mfungo 6. Naam.
Usipomwangalia mtume utamwangalia nani?
Hauna
Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chetu ni kwa mtume.
uswatun hasana. Naam.
Sasa kutokana na mada hii ya kijicho leo, kwa mtume tunajifunza nini?
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqq,
Sallallahu alayhi wasallam. Al-ainu haqqun.
hakika kijicho kipo.
Naam.
Sasa ikiwa mtume anasema kijicho kipo, mimi naye kwani tunakataa vijicho havipo? Ndio maana nikaichagua mada hii ya kijicho.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo shekhe, kijicho ni kipana, ni kipana, ni kipana sana, na kina madhara makubwa.
Naam.
Sasa leo kwa uchache insha Allah tuangalie madhara ya kijicho, na ikiwezekana tupate ufumbuzi wake kwa uchache inshallah biidhnillahi karim.
Naam. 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 Sawa sawa sawa.
Naam.
Kwa sababu makusudio makubwa ni kukuweka sawa ndugu yangu uliojisahau. Najua tunafahamu. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Bwana Mtume katika elimu ya kusoma hakumwambia kafundishe, kawaambia kawakumbushe.
Naam.
Fadhakir inna dhikra tanfaul mu'minin, kwamba nenda kawakumbusha, hakika wenye kukumbushwa ukumbusho wa Mwenyezi Mungu utawafaa wenye kumwamini nani?
Naam.
Kumwamini Mwenyezi Mungu. Maana yake anayekumbushwa anajua.
Naam.
Kikubwa umejisahau, tunakukumbusha.
Naam.
Kwa hiyo madhara ya kijicho ni madhara makubwa sana. Tukirejea katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba kweli kijicho kipo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kijicho ni nini?
Naam.
Kijicho kina madhara gani?
Naam.
Na kijicho kina athari gani?
Naam.
Shekhe mwingine azokuzungumzia kijicho anaweza kujua, kwani kijicho labda ni kitu gani? Kijicho labda ni jicho, ni hili jicho ambalo tumeumbiwa. Yaani hili jicho mwanadamu unaotumia kunitazama nalo kwa muda huu ndio jicho ambalo lina madhara makubwa. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba ukiona mali ya mtu, ukiona afya ya mtu, ukiona kitu cha mtu, chochote utakachokiona kwa jicho lako
Sallallahu alaihi wasallam. Chochote utakachokiona cha mtu. Naam.
kina utazamaji wake, na kuna vitu Mtume ametufundisha sisi. Kwa mfano mathalani, hii ni tasbih.
Naam.
Lakini tasbih Sheikh Mkaringa ukapenda kuisifia hii tasbih kama ni nzuri.
Naam. Naam.
Kitu kilichokupelekea uione kuwa ni nzuri ni nini? Jicho.
Jicho.
Sijui umeelewa sio?
Vizuri sana.
Umetembea barabarani umekutana na mtu, kilichokupelekea umuone yule mtu ni nini?
Jicho.
Jicho.
Naam.
Sasa hili jicho lina madhara. Ndio maana Mtume akasema kabla hujaisifia hii tasbih, kabla hujasifia chochote ulichokiona mbele yako, sema maneno haya. Maneno gani? Masha Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hebu jiulize wewe mtazamaji, Sheikh Mkaringa, nikuulize wewe binafsi. Jana umetembea mitaani, juzi umekwenda huku na huku, leo umetoka nyumbani kwako umefika mpaka hapa studio. Watu wengi wamekusifia, baba Sheikh Mkaringa bana, nimekuona alhamdulillah, umependeza bana, una afya nzuri bana. Ile masha Allah imewekwa?
Haipo, haijawekwa.
Kama haijawekwa masha Allah, maana yake automatically ushapata madhara ya nini?
Ya kijicho.
Na ndio maana ukirejea nyuma, ukija kumsoma Nabiullahi Yakubu,
Naam.
Yakubu wenzetu hawa walijua maisha, walijua dunia, dunia walijua, lakini sasa tunaishi tu. Yakubu moja ya masiku alitoa fedha mfukoni mwake, pesa hizi. Halafu akaweta wanawe wawili, akawaambia nendeni Misri mkanunue chakula. Kaangalia katika sura ya Bakara, muda hutoshi. Nendeni Misri mkaangalie mkanunue chakula. Baada walipotoka wale watoto, kabla hawajatoka mlango mkubwa kuelekea nje, akawaita wanawe akawaambia, mkifika katika soko la Misri msiingie mlango mmoja. Maana yake muingie milango tofauti tofauti. Lakini isitoshe, mkiwa ndani ya soko la Misri msijitangaze kwamba ninyi ni watoto wa familia moja. Shekhe, si ni mara ngapi tunakwenda Sabasaba na familia zetu?
Mara nyingi tu.
Ni mara ngapi unatoka unakwenda sokoni ile Kariakoo, sijui wapi huko, sijui yaani popote bana, umeongoza familia yako baba chacha, unakuta naye bwana, bwana mke wangu bwana, familia mwanangu bwana, mama yangu bwana, yaani jopo zima la familia yako umeongoza nao, unatangaza. Sasa hebu jiulize, kwa nini Yakubu
Na watu sasa hivi tuna ma smartphone haya, watu kwenye profile picha ya mwanawe, picha ya mkewe,
ni kweli ameweka familia nzima? She mtihani sana.
Watu kila anayeona aseme mashallah, huyu mtoto mzuri kweli, huyu mke mzuri sana,
Mtoto mzuri kapendeza, mtu anajenga nyumba ya kifahari, anapiga picha, anatupa kwenye mitandao.
anaiweka pale.
Tunaiangalia mwisho wa siku ile nyumba maskini, tutakuja hapo mbele.
Haya,
Tutakuja hapo mbele, ifuatilie inshallah.
inshallah.
Umeelewa sio? Kwa hiyo Yakubu alichokiogopa nini? Yakubu alichokiogopa kwamba mkiingia katika lile soko msijitangaze kwamba ninyi ni watoto wa familia moja. Aliogopa kijicho.
Kwamba hawa watoto watapigwa nini? Watapigwa kijicho.
Mm.
Kumbe Yakobo ana watoto kama hawa.
Mm.
Watoto wa Yakobo wako vizuri.
Mm.
Msijitangaze kwamba nyinyi ni watoto wa familia moja.
Mm.
Sasa hebu jiulize, au hapo ulipo ni mara ngapi unayafanya hayo na familia yako?
Mm.
Lakini ukitoka huko, madhara haya ya kijicho ni madhara makubwa makubwa makubwa. Muda hautoshi shekhe wangu. Wallahi nakwambia, muda hautoshi.
Mm.
Isipokuwa tujaribu kudokoa tu. Mtu anaweza akaja dukani kwako shekhe, unafanya biashara.
Mm.
Duka limejaa mali.
Mm.
Bwana, siku hizi maisha yako si mabaya, mambo yako vizuri.
Mm.
Shekhe akiondoka huko nyuma, utasinzia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Ashapiga kijicho.
Mm.
Umeelewa si?
Mm.
Umevaa nguo yako nzuri shekhe, una kanzu yako nzuri. Tuchukulie mwanamama pale nyumbani. Baba amepigana, amegangania, amekwenda kununua baibui labda ya 200,000, 300,000.
Mm.
Siku unaivaa ile baibui. Baada ya kuivaa ile baibui unatoka nayo mitaa. Kuna mtu akaiona bwana. Akaisifia. Ile masha Allah haikuwepo. Akaiona ile nguo. Bwana baibui hizi. Tunataka sifa binadamu sisi.
Mm.
Kanunua mume wangu bwana Kariakoo 300,000.
Mm.
300,000. Wao wana sifa.
Mm.
Lakini mwenzio anaumia ile nguo hana.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Anaumia. Matokeo yake ile nguo anaipiga kijicho. Wewe unaivaa ile nguo unarudi imechafuka, unasema ngoja niifue niiweke kabatini. Unakaa mwezi mmoja miwili, unaikumbuka nguo yangu ile. Leo nakaniivaa. Unaitoa kwenye kabati shekhe, unaiangalia ina mikunjo.
Mm.
Unasema ngoja nipige pasi nisivae hivi. Unaiweka kabatini, unaichukua kwenye meza, unaweka na ile bado unachukua pasi unaangalia moto unatosha unguzi. Shekhe ile unabandika tu. Ndio moshi. Nguo imeungua ile.
Mm.
Kwa nini imeungua? Ilishawahi kupigwa kijicho. Yule hasidi wako sasa, moja ya masiku anakuja kuwa, shoga, hebu niazime ile nguo. Shekhe, naomba niazime ile kanzu leo kuna shughuli mahala. Shekhe wangu bwana, ile kanzu iliungua maskini ya Mungu. Moyoni mwake ile mtu anasema, alhamdulillah tumefanana.
Mm.
Ndio maana wakasema hasidi hana sababu. Na kijicho huwezi kukikwepa kwa binadamu yoyote kwa sababu ifuatayo.
Mm.